Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. So kama unakumbuka na uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unakumbuka vizuri kabisa kwamba kulikuwa kuna vitu fulani hivi vina happen kuhusiana na Harmonize Konde Boy, lakini vitu hivyo bwana ni kwamba tukavifuatilia kiundani zaidi, lakini tukagundua kwamba hakukuwa na baya lolote, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba ilikuwa ni issue ya Harmonize pamoja na LINNAH. Umeona bwana. Kwa hiyo ni issue ilikuwa ni kwamba Harmonize na LINNAH bwana kidogo kulikuwa kuna utata wa hapa na pale, ikadaiwa kwamba bwana Harmonize kwa namna moja au nyingine aligombana na LINNAH, na hiyo yote ilitokana na yeye mwenyewe LINNAH alikuja kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba amekerwa na kitendo ambacho amefanyiwa na Harmonize katika public ya watu, hususan ilikuwa ni kule Kidimbwi. Sasa ni kitu ambacho hatukufahamu chanzo kamili kilikuwa ni nini, lakini ilikuwa inasemekana kwa mujibu wa LINNAH mwenyewe aliandika vitu vingi sana ikiwemo mpaka matusi kumtukana Harmonize, lakini kwa undani zaidi ni kwamba ilikuwa inasemekana kwa madai yake LINNAH alikuwa anadai kwamba yeye alikuwa anamtaka yani Harmonize alikuwa anamtaka LINNAH, lakini yeye akamkataa, kitu ambacho kikaleta controversy kati yao, na mpaka kuna kazi ambayo wamefanya pamoja na haijafanikiwa kutoka kutokana na kwamba wao kulikuwa hakuna maelewano mazuri sana. So baada ya hayo yote kutokea, sasa Harmonize mwenyewe hakuwahi kugusia kabisa hilo swala. Sasa hatukujua kabisa kama ni la ukweli au la, kwa sababu Harmonize naye pia hakutoa his point of view kuhusiana na hiyo situation. Lakini all in all ni kwamba hiyo kitu ikaja ika fade away and then mambo mengine yakaendelea. Sasa jana ni kwamba kulikuwa kuna show katika moja kati ya chaneli za televisheni hapa Tanzania, nazungumzia ETV. Ni kwamba Kayumba alikuwepo pale, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Kayumba bwana alikuwepo pale, na Kayumba of course katika ile show ambayo alikuwa anafanya live, lakini pia vile vile alifanya interview, na katika interview ambayo amefanya Kayumba bwana ni kwamba amefunguka pia kuhusiana na hiyo situation ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na kati ya LINNAH na Harmonize, na pia vile vile kwa namna moja au nyingine ikaja ikamuhusisha yeye kwa upande wake. Sasa watu bwana walikuwa hawajaelewa sasa ni nini hasa kimetokea, kwa sababu huko mitandaoni watu kama vile wameanza kumislead information, yani habari wameanza kumislead kwa sababu kwa sababu kuna video imeanza kusambaa mitandaoni ikiwa inaonyesha kwamba LINNAH akiwa anaelezea kuhusiana KAYUMBA alikuwa anaelezea kuhusiana na hiyo issue, lakini sasa kwa namna moja au nyingine ni kwamba kuna caption ambayo iliandikwa ambayo mimi mwenyewe sikuielewa vizuri, ikabidi nifuatilie hili swala kiundani na nikajua kwamba watu wameenda tofauti kabisa na point ilivyokuwa inaelezewa na Kayumba, kitu ambacho kinaweza kusababisha uchonganishi kati ya Kayumba na Harmonize au mashabiki wa Kayumba, mashabiki wa Harmonize na Kayumba.
Wakati tuna
Kitu kilichotokea ni kwamba hapa Kayumba alikuwa anaelezea kama kuhusiana na hiyo situation, lakini kwa mujibu wa watu hapa walivyokuwa wamepost huko mitandaoni ni kwamba ikawa inaonekana kama vile Harmonize alimchimba biti Kayumba kwa vile Kayumba alikuwa yuko karibu na LINNAH, kitu ambacho si kweli. Kwa sababu hii kuna moja kati ya page hapa zimeandika, zimepost hiyo video kipande ili kuchanganya kidogo watu, alafu wakaandika kwamba dogo alipigwa biti na Konde, watoto wadogo wasisogelee vyakula vya kaka zenu mtaumia. So hicho ndo kitu ambacho hii page ilikuwa imeandika, kitu ambacho ikafanya mimi mwenyewe pia nianze kufanya uchunguzi, na nimechunguza hili swala kiundani nikagundua kwamba Kayumba bwana wala hakupigwa biti. Ni kwamba Kayumba hakupigwa biti na Harmonize kabisa. Kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna wimbo ambao ulikuwa Kayumba alikuwa anashuti na LINNAH. Kuna wimbo aliimba alafu akaenda kufanya shooting ya video, na hiyo video of course najua mpaka location ambayo waliotumia ni Ununio jijini Dar es Salaam. Kuna maeneo ukipita Tegeta mbele kidogo, ukipita Mbezi Kunduchi nyuma kule, kuna sehemu inaitwa Ununio, na kule ndipo alipofanya shooting ya hii video ya Kayumba pamoja na LINNAH. Na katika ile video sasa, kabla haijatoka, ni kwamba LINNAH na Kayumba walipiga picha fulani hivi wakiwa ufukweni, na zile picha zikasambaa wakaziweka katika mitandao ya kijamii, yani inazungumzia Instagram. And then baada ya hapo sasa Kayumba alipigiwa simu na Harmonize akaambiwa kwamba, maana Harmonize alivyoangalia tu ile kitu haraka haraka akajua kwa jinsi the way walivyokuwa wamekaa kaa, akaona kama vile Kayumba anatafuta kiki.
So akamshauri tu kama mdogo wake akasema kwamba dogo, sisi tunakufuatilia, sisi kaka zako tunakufuatilia, ni kwamba tunapenda sana mziki wako na we mwenyewe ulivyo kama wewe ulivyo, hizi issue za skendo zitakuharibia, sio kitu kizuri. Yani alikuwa kama vile anampa ushauri kwamba achane na mambo ya kike, afanye mziki mzuri, utaenda tu. Kwa the way yeye mwenyewe KAYUMBA alivyoingia katika game mpaka sasa hivi na mashabiki wake wameshamzoea, sio mtu wa kiki. Kwa hiyo sio lazima au hakuna ulazima sana wa yeye kufanya kiki ili kazi zake ziende. So alikuwa anampa ushauri kama mdogo wake, lakini kwa jinsi hivyo ndivyo alivyokuwa anaelezea pale EFM. Lakini mitandaoni huko ndo kama vile wamechop hizi clip alafu zikawa kama vile hazi make sense vizuri, na hizi caption ndo zikawa zinaonyesha kama vile kuna ugomvi kati ya KAYUMBA na HARMONIZE, lakini sio hicho kitu, si cha kweli. Sasa nataka usikilize kidogo hapa kitu alivyokuwa akielezea, sorry, alivyokuwa akielezea KAYUMBA kwa mujibu wa kwa jinsi alivyokuwa anaelezea ni KAYUMBA hii situation nzima the way ilivyokuwa.
Vipi? Kwa yeye na LINNAH wapo vipi? Si unajua?
Ah, LINNAH ajui ndo anasikia.
Siwezi jua kama wapo vipi.
Mm.
Na kuna vitu usipende sana kupost sababu sisi kwa yeye na LINNAH wapo.
Yeah, so KAYUMBA hapa alikuwa akielezea the way ilivyokuwa situation.
Mm.
Alinitafuta toka ananiambia mdogo wangu kuna vitu usipende sana kupost sababu sisi tunakupenda wewe ukiwa hauna vitu hivyo.
Ah, okay.
Unaelewa kama makiki makiki na tunakupenda hivyo.
Okay.
So kuna vitu ukiviposti sisi kaka zako ambao tunapenda mziki wako tunakufuatilia na tunapenda mziki wako na tuna
We. Eh, cheza na ile kamera pale. Mm.
hivyo vitu. So unatushangaza mdogo wangu, nikwambia kaka, hizi ni picha tu za video, tuko tunafanya video, so ipo hivyo. Tumeamua kuposti ili tuweke watu kidogo attention kidogo na account ya KAYUMBA, account ya LINNAH, ili tukiacha kazi zetu Mungu ajalie iende.
Ah, kweli.
So ipo hivyo, yeah, ilikuwa ni hivyo tu, alikuwa anishauri kama mdogo wake.
Ah, na mambo yakaisha fresh. Kwa hiyo simu zina.
Yes.
Yeah, so hivyo ndivyo situation nzima ilivyokuwa. Sasa ukipita katika mitandao ya kijamii huko katika page nyingine utakutana na vitu fulani vya ambavyo kidogo vinaweza vikaleta utata kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile tumepita katika page ya EFM hapa ya ETV, TVE nazungumzia, wameandika kwamba wameposti picha ya HARMONIZE ili kuandaa ile tension kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakuja kutazama ile show ya KAYUMBA pale TVE. Wakaposti picha ya HARMONIZE afu wakaandika kwamba bwana picha na LINNAH, HARMONIZE alinitafuta. Hapo anazungumzia hiyo issue ya KAYUMBA sasa. Alafu akaandika kwamba HARMONIZE alinitafuta, alikuwa ananipongeza kwa wimbo niliofanya na LINNAH. Alafu akaandika hivyo kwamba hayo yalikuwa ni maneno ya KAYUMBA Asusie. Alafu akaandika pale chini kwamba Johnny Joe, hebu tuambie ukweli KAYUMBA hakuna kingine alichosema. And then KAYUMBA akasema kwamba KAYUMBA anasema kwamba bwana, mbali na HARMONIZE kumpongeza, aligusia kuhusiana na kutofurahishwa na picha alizopiga na LINNAH akimsii kama kaka yake, anapenda mziki wake ambao hauhitaji kiki na yeye ni shabiki wa kazi zake, hivyo abaki na mziki mzuri tu, watu wanamuelewa kwa uwezo wake. So hayo yalikuwa ni maneno ya EFM. EFM pia wameelezea vizuri, TVE pia wameelezea vizuri kabisa bila mashaka yoyote, na kila kitu kilikuwa kimenyoka. So sema tu katika media huku ndipo unakutana na baadhi ya page Instagram wanataka kupotosha mambo. So hicho ndo kitu ambacho kilicho happen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureply kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.